Tunafahamu kwamba ilianzia kwa Kevin Durant kutimiza pointi 20,000, ikafuatia LeBron James kutimiza pointi 30,000, alafu akafuatia Steph Curry ambaye alitimiza pointi 14,000. Wakati mwingine tena na mambo mazuri kabisa kwa mchezaji Carmelo Anthony kutoka Oklahoma City Thunder.
25,000 with that first free throw. Second on the way. He is
Weekend hii iliyopita ilikuwa ni zamu ya Carmelo Anthony kutimiza points 25,000 tangu aanze kucheza professional basketball. Yes, Carmelo Anthony ameweza kutimiza pointi hizo 25,000 katika game ambayo OKC walikuwa wanacheza na Detroit Pistons, ambapo alikuwa akirusha free throws. Free throws ilikuwa ni katika kota ya tatu, na akawa rasmi amekuwa ni mchezaji wa 21 katika historia ya NBA kutimiza points 25,000. Melo kama ambavyo anafahamika pia amekuwa na wakati mgumu kuanzia mwanzoni mwa ligi alipokuwa ametua OKC akitokea New York, lakini hapa katikati kidogo ameanza kukaa vizuri na ameweza kutimiza pointi hizo 25,000, ingawaje kutokana na kufanya kwake vibaya mwanzoni mwa ligi ameshindwa kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametajwa kwenye All Star mwaka huu, ingawa tayari ameshashiriki mara nyingi. Ukiachana na hiyo, mchezaji mwingine kutoka OKC, yani Oklahoma City Thunder, anafahamika kwa jina la Paul George, yeye amepewa nafasi ya kumreplace mchezaji aliyeumia DeMarcus Cousins ambaye ameumia vibaya na hatoweza kucheza kwa msimu mzima, ambaye anatokea New Orleans Pelicans. Paul George ama PG amefanikiwa kuwa ni mchezaji wa All Star mwaka huu baada ya kuumia kwa DeMarcus Cousins, wanasema kufa kufaana. Anyways, PG pamoja na Carmelo Anthony walileta kidogo malalamiko kwa mashabiki wa timu ya Oklahoma City Thunder, kwa nini wachezaji hao wamekosekana? Na sasa PG amekuwa ni mchezaji mwingine ambaye ameweza kukamilisha hilo. Ukiachana na taarifa hiyo bwana, weekend pia tumeshuhudia Steph Curry akipiga pointi zake nyingi zaidi msimu huu kwa kufunga pointi 49 katika game ambayo GSW walikuwa wakicheza na wakali Boston Celtics. Ilikuwa ni vita ya kushikana mashati baina ya Steph Curry pamoja na Kyrie Irving, lakini mwisho wa siku GSW waliweza kuwapiga Celtics kwa vikapu 109 kwa 105, huku ambapo Steph Curry akipiga points 49 pamoja na kuchukua rebounds 5. Leo OKC walikipiga na Philadelphia 76ers na wameweza kushinda kwa vikapu 122 kwa 112, wakati mkali Russell Westbrook akipiga points 37 leo hii. So tutegemea makubwa sana kwa Russell Westbrook ambaye atakuwepo pia na mkali Paul George. Lakini kitu kizuri pia katika All Star ya mwaka huu, au sio, tunasubiri All Star Games, ni kwamba sasa PG atakuwa yuko katika Team James, ndio huyo ambaye ameongezeka wiki hii. Halafu kitu kingine ni kwamba tutashuhudia mahasimu wawili, au sio bwana, ambao mmoja alitoka kwenye game. LeBron James atacheza sambamba na hasimu wake ambaye alitoka kwenye timu yao ya Cleveland Cavaliers, bwana Kyrie Irving, au vipi bwana? Wiki iliyopita ilikuwa ni Musa Mwakisu na Twalib hapo, lakini leo tuambie Sudi Mkumba, wewe ni team Stephen au team LeBron James?
Yeah, well, you might see him if the game gets a little closer.
Oh, Steph, 10-3, there it is! NBA.
Gets it to LeBron for three for the win. Yes! LeBron James at the buzzer! As the Cavaliers have pulled it out to tie the series and won a miraculous
MVP season.